Alright. Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa, wenye nyumba na wenye vyumba, hizi ndio jioni zetu. Tafrija zishawasili na hakuna wa kuzibadili. Clouds FM ndio hapa, makazi ni 88.5 Dar es Salaam. Tunasikika kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni. Pembeni yangu yuko Frida Amani, pembeni yangu yuko Professor Vido Vidox. Mimi ni Millard Ayo. Na sasa ni mida ya paper number 1, page number 1 katika page 4 za Amplifier.
No.
Yeah.
Oh yes.
Ni mida ya paper number 1.
Mm.
Kabla ya kupewa Professor Vido Vidox, unapewa sumbuko la mtu kwanza.
Mm.
Mwana diaspora ambaye anateseka.
Mm. Naam.
Naomba rudia tena ile swali.
Alikuwa ni mwanamke?
Ni mwanamke.
Rudia ile swali.
Hebu irudie.
Anasema amekaa muda mrefu sana nje na amekuwa akifanya kazi na ndoto yake kubwa ni kufanikisha hapa nyumbani ili akija relax. Yani anapiga kazi kule kweli, lakini huku akija nyumbani iwe ame relax. So ana feel kama ameshafikia time ya kurelax ndio, na amerudi Tanzania. Na baada ya kurudi Tanzania, akiwa kule alikuwa anatuma hela kwa ajili ya nyumba kujengwa, na alikuwa akirudigi pia anaona inavyoendelea maendeleo mpaka imeisha, akampa nafasi ndugu yake akae pale kwamba kuendelea kumtunzia.
Yeah.
Si unaelewa zile kwamba haiwezi ikawa nyumba kubwa hivi tumeijenga afu haina mtu au nini.
Yeah.
Kaa hapa basi, sio mbaya. Sasa she's back now, she wants to go back kwenye nyumba yake, anataka kukaa kwake. Ndugu yule imekuwa ni kosa, yani imekuwa ni tatizo kubwa, yani sijui nini, mimi ndo nishatengeneza maisha, sijui unaelewa zile
Yeah.
Oh.
kwamba pale anataka kujimilikisha.
Ndugu yake ni wa kivipi? Ndugu wa vipi?
Cousins nahisi.
Okay.
Lakini ni ndugu yani.
Document kila kitu kinaonyesha ni cha huyo mdada.
Ni cha mdada. Lakini sasa hadi familia wanataka kumtenga kwa sababu ya hiyo situation kwamba ndugu yako wewe at least una mwanga, sasa mwenzio ataenda wapi? Sasa nyumba yako
Bora kesi nyepesi hiyo.
Eh?
Ni kesi nyepesi tu.
sio nyepesi.
Sema inahitaji busara na hekima.
Mm.
Kwa sababu ya yani asije akalimaliza baada ya kumaliza na undugu ukaisha.
Mm.
Japo ndo limekaa hivyo yani. Kama kweli huyu atakaza
Mm.
Eh.
ambaye yuko pale, atasababisha yule atumie nguvu ya ziada ambapo itapelekea either undugu uishi. La msingi sana kwanza la kumshauri huyu ambaye alikuwa anatuma fedha akubaliane na uhalisia kwamba wema, wanasema ni wema ni, wanasemaga wema ni akiba, si ndio?
Mm.
Lakini kwa kimekuwa wema sio akiba tena, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa sababu wema unamponza, wema unamponza.
Mm.
So kwenye hilo, pamoja na kama familia yote imesimamia hilo, yeye tu aamue kutumia busara hapo, atafanyaje sasa?
Hapo sasa ndo busara gani atatumia? Yaani labda ingekuwa wewe ndo Vido Vidox umekutana nalo.
Mimi ninakutoa lakini nitakusaidia huko unakoenda.
Okay. So labda utamlipia kodi sehemu nyingine.
Kwa sababu nimeona huna maisha, mimi nina maisha, mimi nataka kuishi kwangu, ndio maana nilijenga. Kwa kuhurumia wewe ukae pale haina maana ya kwamba ndo nimelibeba, ni kwamba mimi ndo sipataki, hapana.
Mm. Mm.
So kwa maamuzi hayo nitakachokifanya, nitakuomba uhame.
Mm.
Sababu kubwa unanieleza una maisha, una nini, basi mimi nakuanzishia kaanze maisha na hiki.
Mm. Mm. Na utampa kama muda gani? Mwezi au?
Wa kujiandaa.
Mm.
Sasa hiyo ndio itategemea na utashi wa mazingira mawili.
Mm.
Moja, kama yeye kweli
Mm. Nasema neno utashi. Tuendelee, lakini sijalisikia muda likitumika kwa kweli.
Amekuwa mtu mzima.
Utashi.
Naongea mambo ya kiutu uzima hapa, si ndio?
I like it, I like it, I like it, I like it. Twende.
Naongea lugha ambayo nielewe vizuri.
Yaani umeniinspire sana, nimependa. Nitatumia sehemu na mimi.
Kwa hiyo nitaangalia tu labda anavyo na nitatumia utashi kwenye hilo.
Na utashi wake. Ndio.
Yaani kwamba sasa kama ndo maisha yake yalikuwa pale, yani hajawahi kufikiria au hana mpango hata karibu wa mwaka mzima wa kujua atalipa kodi wala nini, si ndio?
Ndio. Mm. Mm, mm.
So cha kwanza nitampa muda kadhaa wa kujipanga na kutafuta nyumba ya kukaa.
Mm.
Kwa sababu akikaa pale na akikaa kwingine mambo yanaweza yaende ama yasiende tu, ni hivyo hivyo, si ndio?
Yeah.
Yaani kama alikuwa na mipango ya kibiashara, sio kwamba akikaa pale kwangu ndo itaenda. Anaweza akaenda kwa huko kwingine na isiende, au anaweza akakaa pale pale na isiende. So nachokifanya nitampa muda kwanza kutafuta nyumba ya kuishi.
Mm. Mm.
Akija akiniambia kuna nyumba kaiona ni nzuri, nitaweza kuangalia gharama zake, lakini pia kumuofa kumlipia kodi hata ya mwaka.
Kama ipo ndani ya uwezo wangu sasa.
Mm.
Ili nisimpe stress za kwamba nitakaa miezi 6 nidaiwe kodi, kwa sababu kwa muda wake alikuwa anaishi pale kwangu alikuwa hategemei kulipa kodi, si ndio? Kwa ilikuwa kwenye akili yake.
Yeah.
Kwa cha kwanza nitamsaidia sehemu ya kuishi, kama ni nyumba ya kumpangia ama ni nini.
Mm.
Kama nina fedha nyingi zaidi na nina uwezo na yuko tayari kuishi popote, so lazima pale, kwa sababu kuna muda mwingine unaweza kumpangia mtu nyumba hapa mjini ukawa umempa mateso vile vile, kutafuta hela ya kula nini na vitu vingine.
Mm. Mm.
Tunaangalia akiwa willing kuishi sehemu nyingine ambayo mimi nina uwezo kujenga nyumba ya kawaida, pia hilo naweza nikalifanya la kibinadamu.
Una roho nzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo kwenye ubinadamu wangu mkubwa ambao nitafanya ni kumtafutia pa kuishi, aidha kwa kumpangishia sehemu ambayo itakuwa ni mazingira rahisi na yeye utafutaji wake.
Mm.
Lakini pili ni kama anataka nyumba kweli ya kuishi popote, labda niamua kwenda kumjengea huko kijijini au wapi, kama atakuwa willing anataka nyumba, nikajenge nyumba yako ile pale ndogo ya kawaida, ila niachie hii kubwa ya kwangu mimi niishi nitulie.
Mm.
Kwa sababu wao si wameona ana hela, ana uwezo, na
Mm.
Yeah.
ndio wanacho complain. Sasa inakuwaga ni ngumu wewe unapokuwa na umeweka akili yako kuwekeza kwamba mimi najenga pale kwa ajili yangu, hata kama sio future house yako, afu mwingine akataka kwa matumizi mengine, lazima ikuchanganye, hata kama una hela kiasi gani.
Mm. Mm. Mm.
Yaani bora uwe napo kwanza, alafu wewe baadaye ndo uridhie hapa napagawa, kwa sababu nina fedha nyingi nitajenga kwingine, lakini sio kwa kutaka wao.
Mm. Mm.
Kwa sababu wanavyotaka wao pia wanakuweka kwenye pressure, ujione kama au ameniona mjinga au amenionaje, sio inazidi kukupa hasira na chuki.
Mm. Mm.
So ile undugu usiishe ni kufanya msaada wa staili hiyo tu, alafu maisha mengine yaendelee. Japo pia najua haitakuwa imeridhisha 100%.
Mm.
Yeah.
Yaani embo uvaa viatu labda kama labda ulikuwa huna hata hiyo hela ya kumjengea yeye.
Ndio nitamsaidia kupanga.
Hata ya kupanga, yani huna hiyo hela, yani vitu vyako.
Basi la mwisho kabisa nitamuomba kwa ridhaa.
Mm.
Mm.
Sijajua ana familia kubwa kiasi gani, ila nitamuomba tukae pale kwa muda mfupi akati anajifikiria,
Mm. Ah, utahamia ukae naye.
akati anajipanga. Yaani
Unaotaamia pale ukae.
kama sina familia kubwa, ni kama familia zinatoshea. Kama ni sehemu, kwa sababu changamoto labda ukute yeye naye ana watoto wangapi sijui na hivyo.
Mm. Mm.
Mm.
Hiyo labda kama hamna changamoto design hiyo, nitaomba tukae naye kwa muda, au nitamwacha yeye pale kwa muda ajipange.
Yeah.
Nitamuomba yani ukupe muda gani wewe wa kujipanga,
Mm.
Mm.
ili ukiondoka mimi niwe na amani na wewe uwe na amani.
Hiyo ya kuhamia kwake inaweza kawa ni njia nzuri ya kumsaidia kumkumbusha kwamba anatakiwa kuondoka.
Mm. Mm.
Sababu unaweza kumpa mtu mwaka na yeye kana kusikilizia labda utasahau.
Okay.
Kweli.
Au anakuwa, yani unajua labda kuna ile time akikuona wewe pale ukiwa unaingia unatoka na wewe umekuja na wageni wako, unakuwa kama unamkosesha amani hivi.
Mm.
Sio kwa ubaya lakini.
Afu unajua, sorry wakati unaingia, hii story inafanana na scenario moja ambayo ipo sana sana.
Anyway.
Mm.
Hujai kuwa na nyumba 3 4.
Mm.
Nyumba moja una ndugu yako mmoja unamuona tu ana ramani ana nini, unamuonea huruma, unamwambia kae, kwa sababu ya kuitunza na kuiangalia. Huko hapa hapa mjini tu, labda nyumba iko Kimara au iko nje ya mji kidogo tuseme.
Mm.
Alafu baadaye inafika point huoni maendeleo, huoni mabadiliko yake. Alafu wewe una kwenye kuongea ongea labda unamjitahidi kumwambia basi jitahidi utafute pa kukaa au nini. Baadaye unapotaka nyumba yako kuipangisha au kwa matumizi mengine inakuwaga issue.
Mm.
Uje kukutana na hizo. Watu wengi wanakutana na hizo sana.
Lazima. Mm.
Nyumba ni yako, ulimuonea huruma ndugu yako au hata mtu baki tu ukamweka.
Mm.
Ila kwa sababu naye hakutaka kujiongeza kwamba kuna siku nitatolewa hapa, siku ukimfuata ukimwambia anatakiwa kuondoka, ile nyumba ifanyie mambo mengine, hata kama unampa muda wa mwaka mzima bado atakusumbua.
Mm.
Wako wengi sana.
Noma.
Yeah, pole sana. By the way, hivi visa mi nadhani pia tuendelee kuvitumia sana, especially sisi sote tuvitumie kujifunza. Inawezekana kabisa hauoni ubaya kwa ndugu yako yoyote. Umeona eh?
Kabisa.
Mm.
Haujauona ubaya bado. Lakini kwa tahadhari, kama unakuja kushirikiana naye katika kitu chochote, inabidi ufanye njia sahihi. Aidha ni katika maandishi au kuwashirikisha watu wa karibu ambao ni mashuhuda, ili wawe mashahidi wa siku zote katika upande wako au katika pande zenu nyote. Kwa sababu tumeona pia kuna kesi nyingi zinatokea sana sasa hivi. Watu wengi ambao wako nje, Ulaya, madiaspora wapi, wanapambana sana. Wanakuwa wanatuma pesa nyumbani ili ndugu zao wasaidie kujenga. Wewe Vido ni mdogo wangu au ni kaka yangu, na kutumia bana, bro, chukua kiwanja Kigamboni hapo nijengee na nini hivyo, basi umeshanunua wewe kila kitu nakuamini yani wewe. Na hapo tunaaminiana kinoma. Lakini kumbe wewe na wewe una shida zako, una upungufu wako kwenye uaminifu, kwa pesa inayokutumia inayokuwa hauipeleki yote. Kuna kesi tushaziona zipo tu.
Za namna hiyo. Of course.
Mtu alitumiwa picha ya kiwanja kizuri kabisa na ndugu yake, akapambana kule akamtumia pesa ndugu yake, anajua ndugu yake wako pamoja.
Mm.
Kumbe amemtumia picha ya kiwanja kingine, Kaenda kununua kiwanja kingine ambacho ni kibovu, cha hadhi ya chini kabisa, na ni kidogo kuliko kile ambacho walionyeshwa kwenye picha.
Imagine.
Umeona eh? Sasa huyo dada anakuja, na alikuwa dada pia. Huyo dada amekuja Bongo, anashangaa kukuta kiwanja ambacho amepewa yeye ni kiwanja ambacho ni kibovu na sio kile ambacho kilionekana kwenye picha.
Noma.
Umeshanielewa?
Mbaya.
Sasa hapo kashamtumia mwamba pesa, na mwamba alikuwa ameshaanza ujenzi tayari. Kwa sababu si unajua zile msingi basi unajua ukiwa unamwamini ndugu yako au ukiwa kuna mtu unamwamini, unakuwa hauna doubt yani.
Kweli.
Unajua au una mtu wako mmoja au una ndugu yako ambaye unamjua kwamba vision zenu nyinyi zinafanana. Hauna wasiwasi.
Kumbe akienda baada ya mifuko mitano ya simenti anunua minne, mitatu.
Yes.
Mchezo.
Au kama hata tu kwa mfano, hata kama kwa mfano let's say kuna bati la 200,000 na kuna bati la 30,000. Anaweza akawa ananunua bati la 30,000 na anakuambia amenunua bati la 200,000.
Yes. Hapo ni mbaya zaidi pia.
Umeona? Hiyo ni mbaya.
Mm.
Sasa mimi nadhani pia kwa ndugu zetu, hata kwa pamoja na kwamba tunafanya huo, si umekaa zako huko Ulaya, unamtumia ndugu yako pesa kule, ase ni bora. Mimi ningekuwa mimi nisingefanya hivyo.
Mm.
Ningekusanya pesa zangu siku nikiwa nina likizo, hata kama ni ya mwezi mmoja, nitakuja Tanzania, nitanunua kiwanja mwenyewe.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Na nitafanya namna, hata kama ni kuomba kufanyia kazi au work from home, sawa, kufanyia kazi nyumbani, nichukue likizo hata ya mwezi mmoja, kama ni ujenzi au nini, nitakuja nianze nikisimamia mwenyewe, kwa sababu kwanza hiyo itanisaidia mimi kupata kitu exactly ninachokitaka.
Mm.
Sasa huwezi kumaliza
Lakini Millard saa nyingine inakuwaga ngumu. Mfano
Ngoja, ngoja.
mwezi.
jichukulie tu hapa uko Dar.
Mimi nawaambia, sikiza.
Jichukulie uko Dar unataka kujenga hata Tengeru.
Nyinyi ni rahisi kwa picha ya kawaida kuiona kwamba ni ngumu.
Mm. Mm.
Sawa, ina ugumu wake. Lakini kuokoa hayo mengine yote ya mbele huko, ni bora nipitie huu ugumu sasa hivi.
Ni bora upitie huo ugumu.
Kwa sababu pia kitu kingine watu wanalalamika, watu wa diaspora baadhi yao wanalalamika kwamba wamejengewa vitu ambavyo sio ambavyo walikuwa wanavitaka.
Mm. Kweli.
Ramani ya nyumba amemtumia and everything, tumepitisha hii.
Mm.
Lakini anakuja kukuta kitu kimejengwa tofauti. Anauliza, anasema, hii fundi alishauri akasema kwa huku unavyoonekana haipaswi kuwa hivi, inapaswa kuwa. Sasa mimi ndo mwenye ramani.
Mm.
Kwa nini ulete hivi?
Kwa nini ujenge?
Nimeshafichaga banda la ng'ombe mara mbili. Na ni banda la ng'ombe.
Unaona? Imagine.
Kwa hiyo, kwa sababu kwani ujenzi ni nini?
Eh.
Sawa.
Eh, eh.
Nikichukua likizo ya mwezi mmoja ambao ni siku 30.
Mm.
Sawa, nikija Tanzania naweza nikafinalize katika kununua kiwanja.
Mm.
Na katika wiki mbili nyingine zijazo nikafinalize labda kupata mafundi and everything. Sawa eh?
Mm.
Na nikienda tena nikirudi naweza nikawa na mwezi mmoja katika ujenzi ni siku nyingi. Inasaidia
Mafundi nao wanakuangalia.
Nahisi lakini watu wanaangalia.
kuepusha, nakwambia hivi, kuepusha yote hayo.
Mm. Bado Millard unahitaji mtu.
Kwa sababu watu wanaangalia kuna hiyo expensiveness ya kutoka kwamba unatoka kwa mfano uko Marekani uje hapa Tanzania,
Ujue. Mm.
Yeah.
nauli tu ideally kama ikiwa bei rahisi sana labda milioni 5, I don't think hata milioni 5 unaenda.
Milioni dola 1,200, wakati mwingine kuna watu wanapata za 900 wakikata mapema.
Na hapo ukikata mapema. Mm. Mm.
Okay, so hizo nauli za kwenda na kurudi, alafu pia ndani ya mwezi mmoja utengeneze kila kitu. Labda kwa mfano idea yako unataka labda kutengeneza gorofa, watu wanasema nanilizi poe nini inaitwa simenti ipoe.
Simenti ipo.
So mtu akifikiria hiyo upate kiwanja ambacho ni perfect, yani of course unahitaji mtu sema
Yeah.
Alafu kumbuka umetoka nje, huna experience na mafundi sana, huna nini, kwa hiyo
Ndio.
bei na nini.
unahitaji mtu. Yule mtu sasa ndo anapokuwa katikati hapo atakapokuvuruga.
Ndio maana nasema mimi nakwambia hivi, sawa? Hizo point zenu zote ni point.
Mm.
Kabisa, sikatai.
Sio pointless.
Ni point.
Okay.
Yaani hata kwamba ukipiga gharama kutoka labda Ulaya uje zako huku kwenda na kurudi inakuwa unachoka and everything. Mimi na mtu ambaye namjua, sawa eh? Ni jamaa ambaye yeye alikuwa anafanya mtoni kule, anafanya kazi ya udereva wa truck, haya magari makubwa.
Mm. Mm.
Amefanya kwa muda mrefu sana, amejikusanya zake kule, amejichanga. Ushanielewa?
Mm.
Akajaribu kumtumia kaka yake wa damu kujenga nyumba.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Hii sehemu kabla kwenye mpaka wa kwenda Bagamoyo, panaitwaga nini hapa? Bagamoyo nini sio panaitwa?
Mapinga.
Mapinga.
Mm.
Amemtumia kaka yake pale kujenga nyumba. Unaambiwa mpaka jamaa sasa hivi amekuja kugombana na kaka yake kabisa, yani hawazungumzi. Jamaa mwenyewe aliniambia mimi mwenyewe.
Imagine.
Kaka yake wa damu ambao walikuwa wanapatana ni washikaji, hata ukiangalia kwenye Instagram yake picha nyingi wanapiga pamoja, unajua watu wako karibu.
Mm.
Lakini hawapatani, hawazungumzi sasa hivi kwa sababu kaka yake amemdhulumu.
Umeshaelewa? Alikuwa anamtumia pesa anunue kiwanja, brother akamtumia picha, akamwambia hichi kiwanja tushapata. Kumbe amechukua ile ame screenshot picha kwenye ukurasa wa dalali.
Da.
Da.
Umeshanielewa? Sawa eh? Jamaa ujenzi unaanza. Uzuri huyu jamaa yule, I mean ubaya yule jamaa alikuwa sio mtu wa kweli. Yaani alikuwa anataka tu bana, nataka nyumba ya vyumba vitatu. Umeshanielewa? Go brother, I mean brother atapambana, anapambana. Na kwa jinsi ambavyo anamuamini kaka yake na anavyomheshimu, hakuwa na demand hata picha labda za ushahidi kihivyo. Akitumia tu kapicha kamoja ndani ya mwezi haombi tena picha nyingine. Ushaelewa? Yeye anachojua yeye ni kupambana, atume pesa nini nyumbani.
Hiyo inaumiza jamani.
Sasa katika situation kama hizo, sawa, ni heri. Sasa amekuja amenunua kiwanja tena, story nyingine.
Angekuja sasa.
Amekuja amenunua kiwanja Kigamboni. Sasa hivi anafanya yeye mwenyewe, anakaa, anaenda zake Marekani, anapiga kazi, akija Bongo anaendeleza ujenzi. Akiondoka ujenzi utaishia pale ambapo unaishia, kwa sababu haoni mtu mwingine wa kumtrust kumsaidia. So mimi naelewa kwa situation hiyo kwamba ukija kuepusha hayo yote ya mbeleni, ni bora kuja tu mwenyewe.
Do, hii inafanana.
Au kwa mfano kuna wale ambao wanafanya kazi Marekani au Ulaya, kazi zao zinakuwa haziwalazimu sana kwenda ofisini. Wanaomba ile nafasi ya kufanyia kazi nyumbani. Au wengine waga hawaendi kabisa ofisini. Nimeona watu wa namna hiyo, wanakuwa na laptop yake tu na nini.
Labda ukipata sabati ya hivyo.
Umeona eh? Kwa ni bora uje. Mimi kwa ushauri, hata pamoja na gharama nyingine zote, kuchoka na muda, lakini sasa kuepusha hayo mengine. Wewe imagine mtu umemtumia mtu pesa, alafu anakataa, yani umemwambia sawa basi nyumba ishaisha, utakaa hapo, mimi siku nikirudi Tanzania nani, hamna shida sister, hamna noma, basi hamna neno, nashukuru sana. Alafu leo hii anakuja kugeuka eti hataki kutoka. Alafu ndugu zako wanakuambia kwamba bana na wewe una mahela mengi tu, umekaa Ulaya miaka yote hiyo, si muachie tu hapo. Hajui kwamba kule Ulaya wewe mwenyewe umepambana, umepiga kazi labda 2-3 kwa siku, umejibana, na unajua maisha ya Ulaya yalivyo magumu.
Umeteseka. Magumu sana. Unakuta mtu hivyo na kama wewe kwenye truck ukuta analala kwenye gari. Yani
Ana haso ni noma.
Kabisa.
anapambana hela. Kuna wazungu pia nishakutana na kesi iko hapa mwaka mmoja nyuma. Kuna wazungu walikuja Tanzania kutembea. Walivyotembea wakakutana na ile tour guide, wakaelewana nini, jamaa akawa convince wa invest na nini, waka hivyo. Wakati walivyorudi kwao UK, wakawa wanamtumia jamaa hela, waliona eneo wakajenga hapa pa Dar es Salaam maeneo fulani. So wakati walivyotuma hela walikuwa wanajenga hoteli. Kwa nilivyoelezwa ilikuwa ni ya thamani kubwa sana, na baadaye lakini ile hoteli ilikuwa haijakamilika. Umeona ubaya, haija. Yaani mpaka wao wanakuja wameshakamilisha, so wamechukua yale mafao yao sasa. Lengo ni ijengwe hoteli, baada ya hapo waje wakae huku na nini hivyo.
Yeah.
Mwisho wa siku wamekuta hoteli haijakamilika, walituma hela nyingi, bado pia lile eneo walivyofika wameletiana mgogoro na yule jamaa. Yule jamaa kumbe alienda kuandikisha eneo ni lake. Sio
Umeona sasa?
Sasa
yale mambo ya share tena. Yaani imekuja vimetokea vitu vingi vingi hapo kiasi kwamba
lakini pia ina hiyo kwa mfano situation kama hiyo, mtu ambaye sio Mtanzania hana haki ya kumiliki ardhi Bongo.
na kuelewa, lakini kwa wao ambacho nakileta hapa ni ile issue ya imani.
Nadhani tu hawakufuatilia.
Yaani kwenda kumwamini mtu huku kumtumia fedha, anakutumia picha, anatuma nini, mwisho wa siku anakuingiza kwenye matatizo.
Of course. Hawakufuatilia na hisi vizuri issue zao. Kwa mfano mimi kwenye historia ya huyu dada, si ndio? Kwa mimi personally ingeangalia, yani majibu yangu yote yangetokana na amekaa pale muda gani. Yaani kama uliwahi kukaa kwangu zaidi ya miaka 3, nataka kurudi, wewe unataka ukae kwangu tena. Na wewe ukuona kwenye akili yako kwamba hiyo ndani ya miaka 3 uko zako unapata maisha, unakula hewa free, uende ukapambanie upate pia na kwako, kwa sababu si ulipi kodi. Uforce, yani utafute means zingine za kuhama hapo. Mi kwa kweli huo mjadala ungekuwa mgumu sana. Wanune tu.
Ngeka wa mbuzi
Yani wanune tu kama familia, wenuneni jamani. Maisha sio rahisi hivyo, kwa sababu huwezi jua nilipigana kwa kiwango gani huko nilipokuwa.
ila atoki.
Japokuwa bana wakati mwingine ni ngumu, wakati mwingine kwa sababu ya upendo tulionao ama ukaribu ulionao ama kutokuona tatizo lijalo.
Mimi ningeona kabisa kama anipendi.
Lakini mimi nashauri
Yani unaona upendo unaosema, mimi ningeona upendo wangu huyu hana upendo kwangu.
Okay.
That's how ningefeel, lakini it's just me. Na msinisikilize, mimi pia nina roho mbaya. Kwa
Hilo la mwisho tunalizingatia.
Up, stick to what like Vito and Millard, you know, good people.
Yeah, mimi nashauri yani kama ikiwezekana mimi bana Tufanye tu namna ya kuwa na maandishi tu.
Maandishi bado siku hizi hayatoshi, watu wanayakana vibaya.
Yanatosha bana.
Maandishi yanatosha, lakini sasa kuna ubinadamu, ndio hiyo familia na nini.
Ndio nasema ndo mazingira, lakini sasa utafanya nini? Mi option one nitakuja mwenyewe.
Pambania kombe mwenyewe.
Nitarudi mwenyewe. Kama ni kutafuta kiwanja, kwa sababu kwanza wewe ndio mwenye project. Wewe ndio mwenye hiyo nyumba unataka kujenga. Wewe ndio mwenye vision, wewe ndio mwenye ndoto. Sawa? Inawezekana ikawa ngumu sana mtu kukamilisha ndoto yako kama vile ambavyo unataka, hata kama yeye hana nia mbaya. Umeshanielewa? Video wewe nyumba yako ya ndoto zako unayo kichwani. Si ndio?
Yeah.
Hata ukiniambia mimi vipi kwa mdomo, itaweza kawa ni ngumu sana kuelewa.
Kabisa.
Lakini wewe ukiwepo eneo la tukio utamwambia fundi, hapana, mimi hapa nataka pale, angalia huku, nataka pale iwe hivi, nataka hivi. Yaani itakuwa rahisi. Kwa hiyo kama ni ndoto yako, kama ni sehemu yako, project yako, njoo mwenyewe.
Hivi lakini si wanasemaga tukiacha mafundi kuna wale wanaitwaga nini wale ambao ndo wana sijui ndo
Contractor.
Labda kulipa kampuni inaweza kuwa option pia.
sijui labda kampuni wale ambao yani unakuta ni wakandarasi na hisi yani wao ndo wanakuwa wana kila kitu, unawaambia unachokitaka wanakitengeneza, anakuwa mmoja ndo anasimamia kila kitu kinaisha.
Wakandarasi ndio hao wanaosemea contract. Hao wanakupa tu project nzima kiasi fulani, makubaliano haya mna saini, unakabidhi. Hiyo pia nafikiri ni option nzuri.
Kazi ya Master J hiyo, shout out kwake.
I think we
Nimeona watu wengi wanamsifia pia kwamba anafanya vizuri kwenye hilo eneo.
nafanya hivyo. Okay, so unaona nice.
Wana kampuni ya ujenzi.
Unaona unamtafuta mtu labda kama huyo, yani ambaye hauto sio ndugu yako, yani unamfunga haraka hajaiona. Yani uwazi mara mbili kwamba ukimess up kwenye kitu ambacho nimekitaka, sitokufikiria mara tatu.
Yeah.
Kama ambavyo tunaambiwa tusiajiri ndugu zetu ili au usimweke ndugu yako ili msigombane. I think ndugu tunawapenda sana, lakini ili umpende mtu vizuri ni vema ukampenda akiwa mbali na vitu vyako vya muhimu sana.
Mweke mbali. Akiwa mbali. Kweli, sahihi kabisa.
Usije ukachukia ndugu zako bila sababu za msingi, ikawa ya kazi gani?
Kabisa.
Shida tu inakuja ni wewe, sisi wenye vipato vya kujiungaunga. Yaani kwamba ndani ya mwezi huu nitakusanya milioni 2-3 kwa ajili ya matofali. Mwezi ujao nikusanye milioni 2-3 ya bati au nini.
Point pia.
Ile ndio inatufanyaga tunafanya kazi na hao watu wa kawaida. Kwamba sitaweza kuiface kampuni kwa sababu kampuni yenyewe imekuja na budget bana, hii nyumba isimame milioni 80.
Yeah.
Sasa mimi milioni 80 ya pamoja sina.
Yeah.
Nataka niwatume watu site, matofali hayo wamepiga mpaka kwenye lenta, naambia basi tulieni tafute hela ya lenta. Nikimaliza hivyo. Kwa hiyo nafikiri ndo kinachotuia ungumu.
Nakuelewa.
Kwa hata ukuta hao wanaoishi nje. Sio kwamba anakuwa na milioni 80 ndani ya kujenga nyumba milioni 80. Ila kwa sababu anaangalia kipato chake ndani ya mwezi anaweza kutengeneza dola 3,000, dola 5,000 na kuendelea.
Yeah.
Basi hii dola 5,000 nikilipa kodi na vitu vyote nabakiwa na dola 2,000 ambayo ni almost milioni 5, si ndio?
Naam.
Nitume kule nyumbani inaweza kanunua tofali. Sasa pale ndo wanapopigwa. Sababu anaamini mwezi huu amenunua tofali za milioni 5, mwezi ujao ongezea au anunue cement, pale ndo anapochapwa.
Noma sana.
Mimi ningekuwa huko, narudia tena msimamo wangu, ningekuja kutengeneza nyumba yangu mwenyewe. Unless kama sina makaratasi. Kwamba siwezi kutoka na kurudi huko.
Kwamba utorudi.
Lakini kama ninayo makaratasi, nitakuja zangu tu Bongo mzee wangu. Tena kwanza mimi napenda ujenzi afu napenda vitu vyangu vinyooke kama ambavyo nataka mimi.
Sawa sawa.
Yeah.
Nakuelewa.
Pole sana sister. Cha msingi kwa kumalizia ni kwamba watafute wazee wa familia wa karibu, shirikisha jambo lako kuhusiana na huyo ndugu yako. Anzia kwenye familia kwanza kabla ya kwenda mahakamani.
Lakini kama umemsikia vizuri alisema familia wa
Iko upande wa yule.
Iko upande wa yule.
yule, kwa nini wewe umefanikiwa sana wewe mwenzako usimuonee huruma, unamnyanyasa ndugu yako?
Mafanikio yangu yanakuhusu nini sasa?
Okay. Basi ampe tu jamaa notice ya kistaarabu, ya hekima bana, nakupa labda miezi 2 ondoka kwenye nyumba yangu, au miezi 3. Ikishindikana baada ya hapo aende mahakamani.
Hivi notice ya kisheria ni muda gani? Miezi 3 eh?
No, ya wapangaji ndo najua ni miezi 3.
Ni ya wapangaji, basi ningempa ya wapangaji.
Kiroho mbaya.